Asante ba dada, ila sema nini? Mimi ngoja kwa nenda kwenye mizunguko. Wifi yako si anapika hapa.
Sasa usubiri chakula.
Ah, nikirudi.
Hivi mama yangu yuko wapi? Huyu ninayekaa naye ni shangazi yangu. Baba yangu yupo ni Kitwana, ila mama yangu simjui. Nifanyaje sasa? Ila baba si yupo, ngoja nikamuulize baba kwamba mama yangu yuko wapi, maana nateseka sana hapa kwa shangazi, ila natamani sana kumwona mama yangu. Tena inaniuma sana kutokumwona mama yangu. Kwani mama yangu yuko wapi?
Niambie.
Poa.
Kwa fresh. Nikwambie kitu.
Niambie nakusikia.
Yaani katika kijiji hiki sija mtoto mzuri kama wewe.
Muongo wewe.
Nakwambie.
Wazuri wote hawa dada yako ndio umeniona mimi.
Ah. Yaani uzuri na usemea mimi. Inawezekana wao wakawa na uzuri wa sura kwa kuangalia. Lakini kwa uzuri na usemea mimi wewe unaujua. Ah.
Basi sawa, tuachane nayo.
Niambie.
Sasa
Nakusikia.
hivi ni utaenda nyumbani kutoa mahali? Maana ni muda mrefu, si unajua?
Nawe naye.
Sio nawe naye. Kwa naongea uongo.
Yaani kwa hilo wala usiwe na shaka. Wewe itakaije lini?
Sasa ukiniuliza mimi nitakwambia hata kesho.
Wewe
Twende. Maana kwa jinsi nilivyokuwa na hamu na hiyo kitu.
ndio.
Sasa nataka nije nikae hapa.
Wewe Maza House. Mwenyewe wa ukweli. Kwani unataka nilete shilingi ngapi?
Maana bila hivyo leo ningetoka na ex leo mimi.
Shoga yangu. Huwezi amini. Nakwambia sikuwa na hela. Unaona tu nimekuwa mpole pale.
Ngoja. Unataka kunipeleka mpaka wapi mwenzangu anataka kwenda mbali sasa hivi? Vipi lakini kuhusu wale watoto maendeleo yale ya shule unaonaje?
Shoga yangu. Kwa mtu kwenye mwanangu, kabla kaendelea vizuri.
Yaani wale watoto shogangu, wale watoto wana akili. Kama mimi Elena. Yaani babake akianza kuangalia daftari kwanza mpaka unafurahi. Yaani unafurahi kabisa.
Uzuri sasa huyo Shani. Yaani kwanza ninapomlea. Yaani mwenyewe mpaka utapenda.
Acha masiara bwana wewe.
Yaani mtoto nampa maadili yote. Yaani nataka kuangalia kwenye mitihani yake madaftari. Shoga yangu aka uongo dhambi, sio kumtumia dhambi.
Anapokujaga pale naona tu michezo michezo yao nasema mtoto naye mtoto sana. Mtoto kwanza, yani wale watoto kama tunawalea vizuri, watoto watafika mbali wale.
Umeona eh?
Yaani wewe acha tu. Mtoto kwanza wale watatuokoa.
Umeona eh?
Yaani
Ndio maana wanasema watoto wa leo taifa la kesho.
wale watoto vichwa.
Umeona eh?
Sasa mjamaa.
Haya, sawa.
Haya bwana, msalimie shemeji.
Ya, namsalimia shemeji.
Haya.
Haya.
Ah, shemu. Mbona umetulia?
Nimetulia shemu.
Ah, ah.
Karibu.
Unaosha vyombo. Kosha kabisa.
Kwa nini?
Vipi? Mzee yupo?
Mzee?
Sisi mbona kwetu hapa hamna mzee, wote hapa vijana.
Shemeji, mimi simzungumzii mzee unamjua wewe, nachomzungumzia mimi mzee Mpapai ndugu yangu yupo.
Ah, kumbe mume wangu. Mume wangu ameenda shamba na wifi.
Kusema ukweli.
Kweli siwezi kukudanganya, umeenda shamba.
Wewe bwana. Hivi ni kweli hayupo au unanitania?
Sasa mimi nikudanganya? Afu wewe shemeji yangu nakuheshimu sana, siwezi kukudanganya.
Hii leo wewe kazi ya kwangu leo. Sasa kuna jambo moja hivi nataka nikuelekeze. Sio unasikia?
Nakusikia vizuri sana.
Sasa kuna jambo ambalo
Mke wangu. Huyo jamaa anifurahishaga matendo yake.
Haya ni huyu. Ona.
Umeona?
Hebu rudisha kwanza hapa nyuma.
Yaani anafurahisha sana. Kuna kitu ambacho nimekifikiria
Unafikiria nini tena?
juu ya shemeji yangu. Najua amerudi na ametoka kwenye masomo.
Ndio.
Sasa nahitaji kwanza nimsikilize ameifikia wapi. Nikishajua kwamba alisema aliyofikia, kuna kitu nataka nikifanye ambaye kizuri sana.
Itapendeza sana mume wangu, ndio maana muda mwingi sana hata alipokuwa kule shule ukiongelea na msisitiza sana, ongeza bidii, ongeza bidii. Kwa hiyo hata hivi alivyofika, ukiwa unaongea naye ni safi, majibu atoe mwenyewe.
Sawa, nitamsikiliza. Unajua kwa sasa hiyo ndio familia, na sisi ndio wanaotutegemea. Kile ambacho sisi tunakikusanya kwa sasa kio kwa ajili yao, watakachokikusanya wao kwa baadaye sio kwa ajili yetu, sababu katika muda nasi tutakuwa hatuna nguvu ya mihangaiko. Wao ndio watakuwa ndio kwanza wanaanza changamoto za maisha, watatusaidia, watatuokoa kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sawa mume wangu, maana hapa kama tunawekeza kwa Joy na Elena, na wote hao yani wana akili sana.
Shemeji, mimi mwenzio hapa unavyoona hapa, eh? Huyu Mpapai huyu mimi sio rafiki yangu. Nakata undugu kabisa hapa leo. Sio rafiki yangu. Kwa sababu rafiki yangu sio nikakudanganya. Kwanza wewe unavyoona, eh? Mimi hapa mzee wa kulamba naweza kufanana na Mpapai.
Unajua unanichosha.
Sio kukuchosha shemeji. Wewe mwenyewe unahisi unajua. Eh? Wewe mwenyewe unajua. Unajua yule Mpapai yule mimi hapa mambo yote haya nimemfundisha mimi. Sawa? Shughuli zote hizi mimi ndo kontawa. Mzee wa kulamba na hata kukuoa wewe mimi ni mshauri. Sasa akajichanganya akaoa ambaye mtumia alimuoa, mimi ndo tayari mimi nimeshazimika.
Shemeji. Maana unanichosha.
Shemeji, mambo haya bwana. Mambo haya yanahitaji umakini. Bwana, eh? Umakini. Ndio tusikilizane sababu ni jambo ambalo kidogo jambo la moyo.
Ulivyoondoka nilikuwa nakukumbuka.
Kweli?
Kweli. Nakukumbuka sana.
Hata usihofu, mimi ndo nimerudi mwanangu. Sawa?
Sawa, nilikuwa namwambia mama, mama mdogo anarudi lini? Usijali, karibia anarudi. Sasa si mwezi wa 9, naambia yeye usijali, bado miezi mitatu tu anarudi. Haya, ulifika mwezi wa 11, nikamwambia mbona arudi? Kesho anarudi, kesho anarudi, kesho anarudi.
Na wewe naye maneno bado hujaacha tu kuongea, unaongea wewe. Hey. Haya sasa mwanangu. Kamwite baba na mama waje wale.
Zile kelele zote zitapungua.
Sasa atakuwa na sisi ni wale mwenyewe tuishi na maisha yetu.
Elena, umefurahi?
Sana.
Mama mdogo anarudi lini?
Vipi changamoto za shule?
Changamoto za shule shemeji, kawaida. Sababu mwenyewe nimependa kusoma, nitapambana.
Sawa. Mimi ndio napenda kwa kuwa umezamiria. Najua utafika mbali. Lakini shemeji, nikwambie kitu. Mambo ya muda mwingi nilikuwa nawaza shemeji yangu sijajua huko aliko, maana tukiwa tunawasiliana shemeji niko darasani. Lakini mara nyingi huwa siamini, si unajua watu wa chuo. Muda mwingi utawakuta wanasema wako bweni, kumbe wako mtaani. Naam. Lakini nilikuwa na kuna muda naamini, kuna muda maana shemeji yangu mwenyewe Usija ukawachanganya huko. Mwisho wa siku utashangaa unaacha masomo, tunagharamia bure, hakuna hamna kinachoendelea.
Hapana shemeji, mimi siwezi nikafanya hivi. Shule naipenda sana. Si unaniona mwenyewe shemeji, nimepambana mpaka saa hizi nipo chuo.
Mimi nakubali.
Umeona?
Mimi nakubali.
Niaminie basi.
Vipi mama Elena? Unamuonaje lakini?
Kwanza mimi nimefurahi. Hiyo shule uliyoenda huko ni shule kweli.
Shemeji, kwa hili jambo halitawezekana. Maana tangia mimi nifike hapa mume wangu tangia nilete rafiki yake wewe ndo wa kwanza kuja kunijitambulisha. Hivi shemeji, leo unaweza kufikia kwenye hii hali?
Shemeji, haya mambo haya yahitaji hasira. Sawa? Yaani unajua na ndio maana unakuta Simba na Yanga, si Madrid, nani si lazima wasajili wale namba 9. Yule ndo kila kitu, au namba 6. Unasema anacheza huku huku, yaani uwanja wote anacheza. Sasa kwa nini unashindwa wewe? Kwa nini unashindwa wewe? Yule jamaa yule hana shida. Shida labda ipo kwako. Hivyo ukicheza hapa katikati hapa mimi mzee kulamba. Wewe ni mimi mzee kulamba ni lambe. Alafu unajua shemeji wewe kitu ambacho mimi unanichanganya, sawa, wenye weupe wako. Unajua wewe ni mng'avu, unajua? Yaani rangi yako mimi inanichanganya. Hata nikitembea toka siku ile mtoto wa watu mimi sikai nyumbani. Kwa utulivu uliokuwa nao, kwa ukima uliokuwa nao huu. Sasa mambo yatakuwa yameshaisha. Jamani.
Haya, maana shemeji. Maana naona hapa jau sana, naona kama utanijazia inzi, maana muda sio mzuri sana. Nadhani tutapanga siku, tutakutana, tutaongea.
Jamani. Sasa katika kuongea, yaani katika kuongea, leo umeongea. Yaani leo umeongea. Mtoto wewe.
Mukali odi. Habari yako Mukali?
Safi shemeji, karibu.
Asante.
Yeah.
Nakuona unapika pika hapa.
Ndio.
Ah, sasa Mukali.
Naam.
Mimi nimekuja kama siku tuliongea kwa kisimani. Wewe umeduaa Mukali.
Hapana shemeji. Unaweka kwenye wakati mgumu sana. Shemeji, unajua wewe ni mke wa mtu.
Amna bwana,
Hapana shemeji bwana.
Kweli Mukali, twende.
Wapi shemeji, hiki kitu unachofanya sio kizuri shemeji.
Njoo bwana.